Ya kumanage wafanyakazi. Oh Jesus. Oh God. Because Lot alikuwa good in management. Alikuwa anajua jinsi ya kumanage wafanyakazi. Na ndio maana wafanyakazi wengi walienda kwake. Oh Jesus. Maana yeye ndiye ako na hiyo skills. Anajua kumanage wafanyakazi. And Abraham alisema, in case Mungu anidanganye, in case hii sauti isiwe ya kweli, acha niende na my in-law, my cousin. Glory be to Jesus. And this man akaenda na his cousin. And this cousin alimdisappoint. Nasema alimdisappoint. Nasema tena alimdisappoint. Nasema alimdisappoint.
Amen.
Nasema tena alimdisappoint.
Amen.
Let me tell you one day in Matthew chapter 26 and verse number 39, Yesu ameenda na watu watatu kwenye mlima kuomba, na anawaambia, tafadhali, nimewalea miaka 3.5, nimewalea 3 years and a half. Ninaamini hiyo miaka 3.5 hamwezi ninyima lisali moja la kusimama na mimi.
Amen.
Hiyo miaka 3.5 ambayo nimewekeza ndani yenu, ninaamini hamwezi ninyima 1 hour.
Hey.
Kaloshaima. And the Bible says, hakuchagua wote, alichagua the most powerful disciples, Peter na wana wawili wa Zebedayo. Hawa ndio walikuwa the closest friend of Jesus. Oh God, somebody say amen.
Amen.
Akaanza kushare kabla hajawaambia wamwombee, alianza kushare na wao, akawaambia, watu wangu, roho yangu iko na huzuni kiasi cha kufa. Vile mnaniona hapa, mkinipeleka hosi nitakuwa admitted. The Bible says Jesus was deep depressed.
Hey.
Jesus was deep depressed. Pressure ya Yesu ilikuwa juu. Oh my. Na ameita wanaume watatu ambao najua hawa nikienda nao watanisaidia.
Hey.
Nikienda na hawa watanisaidia.
Atakusaidia.
Akawaambia, sihitaji the whole night. I just need 1 hour of your time because I have invested 3 years and a half.
Amen. Yes.
Yesu akasema hakuna shida, acha nene kando kidogo ili nao waendelee kuomba. The Bible says Yesu akarudi akapata wamelala,
Hey. Walimwangusha.
na si kwamba tu hawajui kile Yesu anapitia,
Yes.
wanajua kile Yesu anapitia, ameshashare na wao kile anapitia, na bado wanalala.
Hey.
Oh, tell your neighbor, badilisha mahali unaangalia.
Neighbor. Badilisha mahali unaangalia. Yes.
Ambia tena mtu mmoja, badilisha mahali unaangalia.
Badilisha mahali ambapo unaangalia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ingekuwa hajashare na wao, ingekubali.
Hey.
But ameshare na wao, amewaambia niko down, roho yangu iko na huzuni kiasi cha kufa.